Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo panapo uhai, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Mwanafunzi wangu, nimeamua kuleta somo ambalo jinsi ya kumuita jini Maimuna. Komenti zenu ni nyingi wanafunzi wangu kwamba tumemiss masomo ya viumbe na tunapenda masomo ya viumbe, basi nami nikaona wanafunzi wangu ni wadondoshee masomo ya viumbe tu ili tutoke katika ufukara tuje katika hali nzuri, japokuwa na wewe uweze kumiliki vile unavyovihitaji, kagali, kajumba na kadhalika, na kabiashara chako cha msingi ili uendane na ile hadhi yako kibinadamu. Sasa basi, kabla ya kupoteza muda, tuingie katika somo letu. Jini Maimuna. Na imani jina hili si geni kwako, na jina hili masikioni mwako si geni sana. Maimuna unamfahamu sana katika vilinge vingi, waganga wengi wanaye kichwani mwao, lakini hawamjui pia, ama hawajui sifa zake, hawajui umiliki wake, wanaye tu wa asili kwamba Maimuna, Maimuna. Sasa jini huyu Maimuna ni jini wa kila kitu hapa duniani, yani ana uwezo wa kufanya chochote kile hapa duniani, ila huyu ni Ibilisi laanatullah, yani amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yoyote ambaye atakayemiliki kiumbe huyu, basi lazima huyo kiumbe awe ameslimu kutoka kwenye ukafiri kuja katika Uislamu, ndio anaweza kufanya tiba na mambo mengine yote. Lakini pia jini huyu anatawala majini yote ya kike, yaani Maimuna ndiyo jini mkubwa katika majini yote unayoyasikia wewe. Jini huyu ametoka katika koo za Subiani na bibi zake anao wengi, lakini bibi yake mkubwa ni Marjuan. Lakini pia jini huyu ana jina lake kamili, wengi wetu tunamfahamu kama Maimuna. Je, baba yake wamfahamu? Babu yake wamfahamu? Baba yake mkubwa wamfahamu? Haumjui, lakini Maimuna jina lake kamili anaitwa Maimun binti Debak bin Afif bin Abu Noa. Kwa hiyo haya ndiyo majina yake, Maimun binti Debak bin Afif bin Abu Noa. Siku yake ya utawala ni siku ya Jumamosi. Maimuna anatawala Jumamosi tu kwa siku, ama Jumamosi tu kwa wiki. Kila siku atakuwa anatawala kwa lisali moja mpaka mawili kwa siku nzima, masaa 24, lakini siku yake kubwa mtawala ni Jumamosi, yaani kuanzia saa 12 jioni ya siku ya Ijumaa mpaka saa 12 jioni ya siku ya Jumamosi. Basi hapa Maimuna anaondoka na kwenda katika shughuli zake. Sifa zake kiumbo ni mwanamke aliyevaa taji lililotengenezwa kwa kutumia sufi, yaani pamba za sufi. Na imani hakuna mtu ambaye asiyefahamu sufi ama mti wa msufi. Wengi wetu tunavaa nguo za sufi, wengi wetu tunalalia magodoro ya sufi, tunajifunika shuka za pamba ya sufi. Kwa hiyo hivyo. Lakini pia sifa yake nyingine ni mwanamke aliyevaa nguo nyeusi sana mwili mzima, amejitanda ama kujitandaza mwili mzima nguo nyeusi. Kwa watu wa tiba wanafahamu kwamba nguo nyeusi ndiyo nguo yenye kutibu. Ina maana wewe mganga, wewe mtaalamu, wewe ostaz, ukiwa na majini ya kupanda, yani ya kupandisha kichwani, basi yule kiumbe wako ambaye akipanda kichwani, shetani wako akipanda kichwani, akiwa anavaa nguo nyeusi ama jelemba jeusi, basi huyo ndio jini anayetibu. Lakini wengine wote wapo kwa ajili ya ulinzi, kinga na mambo mengine. Kwa kama ulikuwa unafahamu, nimekuongezea faida, na kama ulikuwa hujui, wewe mtaalamu ndio unaanza, basi jua muheshimu sana kiumbe wako aliyekuwa kichwani anayevaa nguo nyeusi, kwa sababu huyu ukimkasirisha ndio utakuta kila unayemtibu haponi, kila nini haponi, watu wanakufa, wagonjwa wanakufa, wote all right, kulingana na mlivyokorofishana wewe. Mada hii ni ndefu, nitaizungumzia siku nyingine. Leo nipo katika jini Maimuna.
Lakini sifa yake ya tatu, Maimuna ni mwanamke kikongwe sana ukimtazama kwa sura, lakini kwa makadirio ya umri ni mwenye umri wa miaka 90 positive hivi kwenda juu yani. Lakini sifa yake nyingine ni mwanamke mzee sana anayependa kuvaa na kutembea na fimbo nyeusi mkononi kwake, hususan katika mkono wake wa kulia. Lakini sifa yake nyingine ni kibibi kilichokuwa na nywele 7 kichwani kwake, ambazo nywele zenye mvi. Lakini pia katika kidevu chake ni mwanamke ama ni kikongwe mwenye ndevu ndefu 7 zilizokuwa na mvi, kama unavyomuona Smigo. Na imani hakuna mtu asiyemfahamu katika dunia hii. Inshallah kheri, tuungane. Lakini sifa yake nyingine, kiumbe huyu ni mwanamke anayependa kukaa visimani pamoja na katika magofu. Mwanamke huyu tunayemzungumzia hapa, kama umemsahau, basi ni mwanamke ama ni jini ambaye anaitwa Maimuna binti Debak bin Afifu bin Abu Noah. Nimekukumbusha jini huyu ili usiweze kumsahau katika akili yako. Jini anayemtawala ni Lehtahtirihi, lakini malaika wake anayemtawala ni Kesfa Yaili. Sifa zake kiumbe huyu, kwanza, sifa moja, ana uwezo wa kuruka. Sifa ya pili, ana uwezo wa kumpa mtu madaraka. Sifa ya tatu, ni mtawala wa majimbo, yaani ana uwezo wa kukupa cheo. Lakini pia sifa yake ya nne ni anapenda sana ngono, yaani kufanya mapenzi na mtu anayemiliki. Lakini pia sifa yake nyingine kumpa mtu utajiri. Lakini pia sifa yake nyingine ni kumpa mtu miujiza ya kiroho au nafsi. Lakini sifa yake nyingine ni kumpa mtu mvuto wa viumbe, kupendwa sana. Lakini sifa yake nyingine kukupa umaarufu. Hapa anaweza akakupa umaarufu kwa kutokana na kazi yako ama shughuli unayoifanya wewe. Ukiwa msanii, ukiwa mwigizaji, ukiwa mfanya biashara, ukiwa nini, kwa hiyo hivyo, ukiwa mganga, kwa hiyo ana uwezo wa kukupa umaarufu kwa kutegemea na biashara yako. Sifa yake nyingine, anaweza kulipiza kisasi kwa mtu aliyeonewa. Lakini pia sifa yake ya 10, ana uwezo wa kuwatesa watu, mtu, viumbe, wadudu, wanyama. Yaani ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kibaya hapa duniani, kuwapiga ng'ombe radi, mbuzi radi, kupiga nyumba radi, kuteketeza nyumba, kuidumbukiza gorofa ardhini, kudumbukiza nyumba ardhini, kupindua meli, vyombo vya majini, kupindua magari, kulipua magari moto, kulipua vyombo moto vya moto, kufanya vyovyote vile, kumkatakata mtu, kumpiga mtu radi. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo yasiyoelezeka. Na tukiamua kumchambua zaidi sifa zake, basi tunaweza tukakesha hapa siku nzima. Lakini pia utawala wake, anatawala majini wawili tu na ndio wasaidizi wake, na wasaidizi hawa wamekuwa wamevaa nguo nyeusi tu, na wasaidizi hawa ni wana roho mbaya sana, yaani sijapata kuona, na kazi zao ni kuua tu. Sifa za mtu atakayemtaka kummiliki. Wewe binadamu ukihitaji kummiliki kiumbe huyu, basi uwe na sifa moja. Sifa ya kwanza, asiwe ameoa. Ina maana kama umeoa basi sifa hiyo utakuwa umekengeuka. Lakini pia kuna nafasi, kama utakuwa umeoa basi unaweza ukamuomba kiumbe wako, akikuridhia na kukukubali, basi anaweza kuishi na wewe kwa mkataba maalum kama mwenye nyumba na mpangaji. Lakini pia sifa yake nyingine, uwe msafi kuanzia roho, mavazi, makazi, mwili na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa hivyo basi Maimuna utaishi naye vizuri. Lakini pia uwe na akili timamu, yani akili zako zitimie, uwe unajielewa, uwe vizuri, uwe comfortable, ili ujue kwamba unaishi na kiumbe ambaye hataki masiala. Ridhika kuwa naye, maana uwe tayari kwa kila kitu. Sifa yake nyingine, kila Jumamosi ukubali kutembea naye anapopataka yeye jini wako. Usiwe na roho mbaya au ubinafsi. Kuna watu wana roho mbaya, chuki na mambo mengine. Lakini pia ukubali sex, yani kufanya naye mapenzi kila akiwa anahitaji, kwamba kiumbe wako anataka basi mukutane. Pete yake ni ya madini ya fedha au madini ya dhahabu, lakini kito chake ni kito cheusi au red, yani kito chekundu. Faida zake, hakuna kitu kilichokuwa bora kikakosa faida. Ukiwa naye kiumbe huyu, hakuna mtu atakaye kutishia amani katika dunia hii. Utaweza fanya kila kitu. Ukiwa na pete yake, una uwezo ama unaweza ukafanya lile jambo unalolitaka wewe. Una uwezo wa kufanya kila aina ya vitu kuwa kivingine kabisa, lakini pia na sifa zote zile ukawa nazo tulizozitaja kule awali. Lakini utakuwa mtawala katika dunia hii na mambo mengine mengi. Lakini la mwisho, kuwa na pesa hata pa kuziweka huna. Kiumbe huyu akiamua kukutajirisha ni mara moja. Hasara zake, hakuna kitu kilichokuwa na faida kikakosa hasara. Hapa ndiyo patamu. Kuendeshwa kwa kila kitu, yani wewe una uwezo wa kuwa remote na TV, alafu kiumbe wako akawa ni mtu ambaye aliyeshika remote akawa anaendesha. Akisema off basi na we off, utakuwa off. Akisema on na we utakuwa on. Akisema pause na we utakuwa pause. Akisema next na we utakuwa next. Akisema reverse na we utakuwa reverse. Akisema labda open na we utakuwa open. Akisema close na we utakuwa close. Kwa hiyo utaendeshwa hivyo yani. Unajua remote ukiwa unaiendesha ukiishika, hebu kama bado haujui matumizi ya remote, hebu kamata remote yako nyumbani, hata ya kingamuzi, yani ya kisimbuzi chako ama ya deki yako, hebu jaribu kuiendesha kwanza TV yako uone inavyoendeshwa, basi na wewe ndio utakuwa unaendeshwa kama hivyo. Lakini pia hasara yake nyingine, kuna 100% ukifa kutoenda fika pazuri kama ukifata matendo yake. Lakini pia ukimkosea kukuua ni 100%. Ukikataa kufanya naye sex, yani kukutana naye katika masuala ya mapenzi au kutoka naye out, basi kukutia kichaa ni 0 second. Faida zake kubwa, jini huyu ni jini mpole sana, na pia sifa yake nyingine, anaelewa shida zote za binadamu. Sifa yake ya tatu na ndiyo kubwa zaidi, akibadilika katika umbile la kibinadamu, kwa usemi wa vijana wa leo, yani anakuwa pisi moja kali sana, yani hata zile ndevu saba uzioni wala nywele saba. Umeona bwana? Kwa hiyo anakuwa pisi kali. Kama wewe ambaye kuna mtu unamkubali sana kwenye mtandao, mwanamke unayemkubali kwamba hii ni pisi ambayo bwana, ningekuwa na hela basi ningeimiliki. Kwa hiyo na huyu ndo alivyo hivyo hivyo, yani pisi matata kwa usemi wa vijana wa leo. Okay, tuache huko. Lakini maana ya pisi ni mwanamke mzuri, yani ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo hilo nimejaribu kufafanua kwa sababu kuna Wakongomani na watu wengine hawaelewi lugha, wanatumia translate. Kwa hiyo ukiingia kwenye pisi unakuta kipande. Lakini pia sifa yake kubwa na ndiyo ya mwisho, anaelewa msamaha ukimuomba, hata kama ulimkosea mara 100 atakusamehe, na ni jini mzuri kwa matumizi extra. Jinsi ya kumuita. Kama ukihitaji kiumbe huyu, basi unaweza ukammiliki, na hapa ndiyo patamu. Unaweza ukammiliki jinsi gani ya kumuita ili kuwa naye akukabidhi pete. Usisahau mwanafunzi wangu kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau ni mimi Babu Bidabida, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na mimi katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida, lakini WhatsApp na call ya kawaida natumia namba za simu +255 765 45 89 10. Usisahau mwanafunzi wangu kushusha comment yako chini hapo kwenye comment section, nini unahitaji, nini tuongeze. Inshallah heri. Kama bado haujapata somo namba 2 la jini Zubea, basi nimeshatoa katika YouTube channel yangu mpya ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Kikubwa usisahau kusubscribe kwa sababu hiyo ni YouTube channel yetu mpya.
Somo hili mwendelezo wake namba 2 basi tutatoa katika YouTube chaneli yetu mpya ambayo ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Panapo uhai kesho tutatoa somo lake namba 2 au kesho kutwa tutalitoa somo lake namba 2, jinsi gani ya kummiliki kiumbe huyu ambaye anayeitwa Maimuna binti Debak bin Afifu bin Abu Noa, ili tummiliki na mambo mengine yote yaweze kwenda na kuokoka katika mazingira haya ya umaskini, hali duni. Usisahau ni mimi Babu Bidabida, wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.